Wananzengo, nimerudi. Kurudi kwangu, naomba subscribe, like, share and comment. Leo nakuja kuzungumzia siri kubwa ya kuweza kufuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, siri kubwa ya kuweza kufuatiliwa sana katika YouTube channel mimi, na kuelezea content za YouTube channel. Mfano YouTube channel, nataka wao wanakufuatilia sana. What is up? Nisikilize kwa makini. Cha kwanza, kama una YouTube channel unataka kufuatiliwa sana, unatakiwa uzingatie mambo yafuatayo. Cha kwanza, inatakiwa uwe unatoa content nzuri, kwamba mtu anapokuja kwenye YouTube channel yako asitoke kapa. Kwa mtu anapokuja kwenye channel yako atoke na faida. Cha kwanza hicho. Lakini cha pili, unapokuwa unataka mtu akufuatilie sana, content zako au video zako ziwe nzuri, ziwe na matukio mazuri, mpangilio mzuri, editing nzuri. Lakini kitu kingine, unapokuwa unataka ufuatiliwe sana kwenye YouTube channel yako, kuwa na simple name, simple title name. Yaani mfano YouTube channel yangu inaitwa Mwalimu Robinson. Someone is feeling kwamba huyu ni mwalimu, na kweli huyu ni mwalimu by professional, by profession ni mwalimu. Umeona? Kwa uwe na jina ambalo sio gumu kushikika. Kwa mfano, unaweza ukaita jina lako ambalo ni rahisi kushikika. Unaita labda Shingo TV, unaita labda Mbengo TV. Yaani tu majina tudogo tudogo ambayo tupo, labda Maelezo TV, Ngasa TV. Na kwa wale ambao mnapenda kuangalia YouTube channel, najua haya majina mnakutana nayo huko mtandaoni. Lakini kitu kingine tena ambacho kitakusaidia kwamba uweze kufuatiliwa zaidi, usi unapenda kubadilisha jina la YouTube channel mara kwa mara. Mara leo unaitwa Mwalimu Robinson, mara kesho unaitwa mwinjilisti fulani, mara nani. Just choose your only one name, kwa sababu unapokuwa na jina moja kwenye YouTube channel ni faida kubwa sana. Unaweza ukatengeneza video moja ikaenda viral, ujue watu wanapenda kipi. Ile video moja inapoenda viral, akaiposti labda mtu mashuhuri. Anapoiposti mtu mashuhuri, wale waliomfollow wao wanakuja kuangalia, huyu mtu ni nani? Maybe ana content zingine, maybe si kitu gani. Umeona? Wanapo kusearch wakakuta ile jina ambalo lipo kwenye video yako, kwenye IG yako ya video, ambalo ile jina ambalo kunatumia kwenye mitandao, wakalikosa. Na maana umeshabadili kule, unakuwa umekosa hivyo. Yaani hakuna baraka kama hizo. Kwa sababu tunatumia mitandao ya kijamii tunajua what is up. Mtu anapokutagi ambaye ni famous au celebrity, tunajua faida yake. Kwa inatakiwa utumie jina moja ambalo umelizika nalo, ni moja tu till you die. Lakini kitu kingine cha kuweza kuzingatia ni video zako unazozifanya ziwe na faida kwa watu. Kwa mfano, unapokuwa unafanya video, hakikisha kwamba mtu atakayekuja kuangalia video zangu atafaidika na kipi, hizo content ambazo ni elimu kwa ujumla. Kwa kitu kingine, unaweza ukakeep katika yani compelling title. Video zako ziwe zinaendana na title ambayo ni ya kuvutia, title ambayo iko juu inavutia, compelling title. Kitu kingine, thumbnail. Ile picha ambayo unaiweka juu ya video iwe inavutia. Lakini kitu kingine, kuwa social. Mfano, mimi nimepost YouTube channel video, nimepost video kwenye YouTube channel yangu, mtu akaja akacomment, inanibidi mimi nimjibu. Yaani inabidi mimi nimjibu, nimpe na ile alama ya love. Anajifeel some excitement. Yaani napomjibu yule mtu, yani alikuwa anafuatilia labda akasema mwanangu pamoja sana, pambana mwanangu, barikiwe, oa mwanangu rekebisha hivi. Jibu ile comment, hata kama amekutukana, kwa sababu sio kila unachokifanya kila mtu atakipenda. Hata kama amekutukana, mjibu kwa kumwelekeza 1 2 3, mjibu kwa kuappreciate.
Umeona? Ko uwe unajibu comment za audience. Umeona? Lakini kitu kingine ambacho kitakufanya watu wa keep in touch with you ni kufanya video ambazo zinagusa uhalisia wa maisha katika real sense. Mtu akiangalia video zako anajua anaangalia nini. Lakini kitu kingine kitakachokufanya watu wakufuatilie sana ni kwa creativity. Mfano, mimi niliwaahidi kwamba nitakuja na videos ambazo zitakuelimisha namna ya kuweza kufungua YouTube channel na kuweza kukeep on it na kuweza kuendelea, hatimaye ukaweza kupata nini, hela. Na kama una swali utauliza hapo chini kwenye comment section. Uta comment hapo, nitakujibu au nitafanyia video hiyo comment yako. Ni kwamba video ambazo inatakiwa ufanye ziwe na influence, ziwe zina kitu. Umeona? Kwa sasa lazima uzingatie kwamba anafanya kitu gani. Umenipata? Hiyo ndo nimeona nije kushare na wewe. Kama unaona kuna sehemu hujaelewa, unaweza ukacomment hapo chini, nitakujibu tukaweza kwenda sambamba. Kama nilivyokuambia kwamba mimi nimekuahidi kwamba nitakufundisha namna ya kuweza kutengeneza YouTube channel kama nilivyoanza video za mwanzo, kuweza kugrow, kitu cha kuposti, kitu cha ambacho sio cha kuposti. Nitakuelekeza vizuri. Lakini itafika kipindi tutahamia kwenye mada zingine. Umeshakuwa na YouTube channel, namna ya kucreate team leader, team member. Yaani YouTube channel zako zimekuwa. Sasa inafikia wakati uwezo ukafanya nini? Ukafanya kazi peke yako. Inahitaji watu waajiri, wape kazi, wapige kazi. Namna ya kuweza kuwasimamia. Hapo tutakuja kuzungumzia namna ya building of an organization. Tutakuja kuzungumzia namna ya organization behavior. Ushakuona organization lakini behavior zao, namna ya kuzihandle. Tutakuja kuzungumzia mambo. Unaona? Lakini pia kwa wale wenzetu na mimi tunaoathiriwa na mapenzi, nitakuja kuzungumzia tena habari za nini? Za mapenzi. That is. Tumeona kwenye video zangu chini hapo nafanya shorts za mapenzi, watu wanazipenda. Umeona? Ko ni dhahiri kwamba hivyo ni vitu vichache ambavyo vinaweza vikakufanya watu wakazidi kukufuatilia kwa sababu there is something they get from you. Lakini malizia kwa kusema kwamba unapokuwa na ndoto, ipige picha, iweke kichwani. Then subiria ndani ya muda fulani utakuja kuwa ile ndoto. Lakini usisubirie kwa kukaa, isubirie kwa kufanya, kwa kuanza, kwa kufanya. Yaani unafanya. Usiogope kufanya kwa sababu uko katika in low price. No, fanya. Sababu mambo yanabadilika. Ni vizuri na ni rahisi kwa yule aliyeanza kufanya kuliko wewe ambaye unayesema nitafanya kesho. Wenzetu wanafanya vitu kwa matendo, sio kuongea tu. Asante, subscribe. Ni hamasa tu, si kwa wala kukumotivate, wala mimi sio motivation speaker. Sio kukumotivate, sina cha kukumotivate wewe. Mimi na skills ya kushare na wewe. Asante, nimeona tu nikusanue. Subscribe. Asante sana.